Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mmoja na dakika moja na nusu ya kujitambulisha kwa faida ya wale watazamaji pale nyumbani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka mimi mshanitambua kwa sababu ndo muhusika, lakini ni kijana wenu, mhudumu wenu Muhammad Bahero Muhammad, ukipenda utaniita ABU~ABDILKAAFY, niliokuwa chipukizi kwa upande wa da'wa, na Allah nipe taufiki anikomeze zaidi ili niweze kuleta matunda mengi kwa wengi na nisiwe ubao wenye kuchafuliwa, ili wanafunzi wafaidike, lakini ubao faida yake ni kuchafuka peke yake. Shukran.
Shukran, jazakumullahu khaira Sheikh Muhammad Bahero. Na mkono wangu wa kushoto ni mgeni wetu rasmi Sheikh Suleiman Salim. Sheikh, karibu sana katika kaunti ya Mombasa. Jitambulishe tu kwa faida ya mtazamaji wetu pale nyumbani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyotangulizwa kusema hapa na MC, mimi jina langu ni Suleiman Salim Muhammad kutoka visiwani Zanzibar. Ni mmoja au ni kiongozi anayeongoza taasisi ya Zanhelp Association kutoka Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru kuwepo hapa siku ya leo.
Shukran Sheikh. Na kwa haraka haraka tu, swali la kwanza, kwa nini Allah amewapa wengine na akawanyima wengine?
Naam, kwa haraka swali hili kwa kulijibu, kwa sababu kama tutasema tulijibu swali hili ipasavyo, basi tatubidi tupate muda mkubwa wa kutosha. Lakini kuna aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Bila shaka hili ni katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ameweka hivi ili kuwe kuna nidhamu katika ulimwengu, kwa sababu mathalan watu wote hapa wangekuwa matajiri, nani angekwenda kuchanganya zege na kujenga nyumba? Bila shaka singekuwepo, kila mmoja angejiona kwa fedha zake. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka kwamba ni hikma ili watu wasaidiane baina yao. Huyu ni fundi, atapewa pesa na tajiri ili akamjengee nyumba. Kwa hiyo ni makadirio ya Allah, lakini pia ili nidhamu iwepo na watu waishi kwa kusaidiana katika ulimwengu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akayaweka matabaka tofauti. Lengo si tutofautiane, lengo ni kupeana msaada. Huyu atamhitaji huyu na huyu atamhitaji yule, na vitu kama hivyo. Kwa ufupi naweza kujibu hivi kwa haraka.
Shukran, jazakumullahu khair Sheikh. Kwa haraka haraka, Sheikh Muhammad Bahero, kando na kuwa na mchango mkubwa katika masuala mazima ya dawa, umejihusisha na masuala mazima ya kusaidia jamii. Swali, kwa nini musiweke nambari za wale wahusika mnaowasaidia?
Wallahi hili ni swali zuri umeuliza, na wengi katika wasikilizaji wanatamani kutuuliza, lakini labda wanaona haya na hawana ujasiri wa kuuliza. Mara nyingi tunatoa video za wahusika wagonjwa, walemavu, wasiojiweza, wenye dhiki, lakini watu wanajiuliza kwa nini usiweke namba za wahusika, mnaweka namba zenu. Wengine kabla kuuliza wakatuwekea dhana mbaya, lakini kwa kuwa tunatarajia yule atakayetulipa ni yule asiyefichika na chochote, ndo maana tuzingatii dhana za watu kwetu. Ingawaje jawabu la swali lako linasema ya kuwa iwapo tutaweka namba za wahusika, tutakosa mpangilio na nidhamu na kukuza, kwa sababu siku zote kuna watu ambao kwamba kupitia wao ndo wengine wanafaidika. Leo ukifanya mchango ukaweka video ya mtu, kila mmoja ana upokeaji kulingana na emotion za yule mtu. Wewe unaweza kuwa kuna mtu ana tatizo la 50,000, lakini tukaweka video yake akapata 150,000. 150,000 hizo unaweza mpatia, na baadaye ukamwambia mtu imetoka pesa nyingine, mtu anakuambia nataka mpeleke fulani, ameshasaidika, basi msaidie na mwingine.
Lakini iwapo utaweka namba ya yule yule, ule usaidizi utakomea kwake au utaendelea. Na iwapo utaweka namba yule yule, iwapo usaidizi utakuwa umeendelea kwake, hatafikiria na wenzake. Kwa maana hiyo tunataka jambo hili liendelee, na wale ambao kwamba hatujawafikia kuchukua video, kwa sababu si wote kuwasaidia lazima tutoe video. Kuna wengine ni emergency, huwezi toa video. Sasa pale ya yule mwingine iliyozidi ndo ya huyu emergency anapata kusaidika. Ndio kwa maana hiyo tunaweka namba moja ili tupate kudhibiti nidhamu, kwani kila siku tukibadilisha namba itakuwa yule muhisani anakosa kufahamu huo hakika pesa yangu yafika kwa muhusika ama pesa yangu yafika kwa tapeli. Shukran.
Pengine kabla ya kupeana kipaza sauti kwa mgeni wetu, changamoto gani mnazipata haswa katika kusaidia jamii?
Wallahi, mara nyingi wanasema almarufu lighairi ahlihi dharar, kumfanyia mazuri mtu asiyestahiki na kuletea madhara na majuto. Mara nyingine unaweza jitoa vizuri kumsaidia mtu, na kwa sababu sisi hatutoi hela mfukoni, kuna wakati utatoa mfano video kusaidia mtu ni katikati ya mwezi, bado watu hawajapokea mshahara, yule mtu asisaidike akapata hela ndogo, pamoja na kuwa wewe ulikuwa na nia umsaidie, lakini hatadhania kwamba zile hela wewe ulizitia mfukoni mwako ukakosa kumfikishia, kwa sababu anashangaa kwa nini mwingine labda amekuwa na tatizo zaidi yangu la 300,000, lakini umemsaidia amepata 300,000, mimi la 50,000 umekuja kuniletea 10,000, inawezekana vipi? Sasa mambo kama haya inatupa changamoto sana, na changamoto nyingi nyingi kupita maelezo ni wale ambao kwamba hawasaidii wala hawatusaidii, kwa sababu leo tuko na watu ambao kwamba wengi hawachangii kukuza kizuri unachofanya, bali wanachangia kutafuta dosari na kuvunja morali usiendelee kufanya mazuri yako. Ndo haya ndo ni baadhi ya changamoto, lakini si zote, kwa sababu ya wakati nimetaja hizi tu.
Naam, kwa mgeni wetu Sheikh Suleiman, umekuwa na mchango mkubwa katika taifa la Tanzania na maeneo mbalimbali. Nakumbuka nikitazama moja kati ya video zako ukiwa katika nchi ya Kongo kule ukienda kusaidia watu, lakini moja katika vitu unavyovifanya ni lazima video zenu zichukuliwe. Swali ni je, kwa nini mpaka mkisaidia watu msifanye kisiri? Ni lazima mfanye kwa dhahiri ama tuiite ria?
Naam, swali lako ni zuri na nitajibu tena kwa ufupi. Sababu ni nyingi, lakini unajua mara nyingi jambo linalowahusisha watu wengi, tofauti na shekhi kama wewe hapa unataka kumsaidia mtu, unaweza kumsaidia wewe kama wewe, lakini jambo linapokuwa linahitaji watu wengi, mwisho wa siku lazima urekodi video na uipeleke kwa watu ili watu waone na waweze kuchangia. Kuna mambo mawili, kuna kuona, lakini pia kuna kuona uhalisia wa uzito wa lile jambo, sawa, kupitia video.
Naam.
Kwa bila shaka kama hukurekodi na hukuonesha watu, watachangiaje? Kwa hiyo unapowapelekea watu wanapata kuona uzito wa lile jambo kwa picha yake halisi ile ile. Kwa hiyo sababu ni hiyo, ni jambo ambalo linahitaji watu wengi na ndio maana tunahusisha watu wengi. Kwa hiyo lazima zirekodiwe video na watu wapelekewe waone na wathibitishe, aliyejaliwa aweze kuchangia. Kwa hiyo sio ria, ni utaratibu ambao tumeuweka ili mradi kwamba iweze kuwafikia watu wengi na watu waone na kila atakayeguswa aweze kuchangia kwa namna yoyote.
Naam, kabla ya kukupa kwako Sheikh kuchangia swali, tubaki hapo hapo.
Ndiyo.
Je, ni moja kwa moja mtu akifanya ria kwa kutoa sadaka hana kitu kabisa? Alafu tuje kwako Sheikh Muhammad Mahera.
Swali hilo nitamwachia Sheikh Muhammad kwa sababu tumeshalizungumzia toka jana hilo, na ninaamini atakuwa na maalumati zaidi ya kuweza kutoa kuhusiana na kadhia hiyo, kwa sababu jana tumelijadili sana mimi naye swala hilo hapo.
Naam, shukran.
Karibu Habibi.
Swali la kwanza liloulizwa na la pili nitaunganisha yote mawili. Sheikh wangu amejibu, lakini kwa sababu yeye ni Mtanzania, Kiswahili chake ni kizuri, lakini labda ikawa hamjafahamu zaidi ndani. Ikitolewa video mtu kusaidiwa, inatolewa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni uthibitisho kwamba mtu huyu ana shida na ushida yake ni kiasi hii na hii, inatakana asaidiwe.
Lakini sababu ya pili, kumweleza mtu maneno bila kumuona uhalisia wa hali ya mtu alivyo, hii haimuathiri mtu. Kuna video hapa imetangulia, mzazi ambao kwamba mtoto wake asikii, haoni, hatembei, haongei. Huyo ni sawa sawa na jinyama, si ndio? Leo utamwambia mtu saidia mtoto huyo, haoni, hatembei, hasikii, haongei. Je, atachukulia uzito sawa sawa na akimuona mtoto mwenyewe? Hawezi. Sasa ndio maana tunachukua video hizi ili watu wapate kusaidika, na ndio maana baadhi za video zinaleta athari kubwa. Mtu atataka hela fulani atapata zaidi, na tumeona kwa mzee wetu yule aliyewekwa hapa aliweza kupata hela ya Kenya, na tukusema watu wasaidie, tusema watu wapate mazingatio, lakini alipata 450,000 za Kenya, 450,000 za Kenya. Kwa sababu gani? Imeathiri watu. Ama swali la pili, je, chochote kinachofanywa kidhahiri ni riaa? Ingekuwa chochote kinachofanywa kidhahiri ni riaa, basi wengi wetu tungeswali vyumbani mwetu, hakuna yoyote angeenda msikitini. Na watu wengi wanafahamu riaa ni kitu kinachoonekana, na riaa sio kitu kinachoonekana, ni kitu unachofanya ili watu wakuone umefanya, na wala si kwa ajili ya Mungu. Hii ndio riaa. Na mtu yuweza fanya jambo kwa riaa na akapata ujra. Wajua hivyo hatibu?
Naam.
Riaa, ukifanya jambo kwa riaa Allah akubali amali yako, si ndio? Lakini kuna hali mtu yuweza fanya jambo kwa riaa na Mungu akamlipa. Mnajua ni vipi? Kwa kuwa yeye akifanya kwa riaa hatapata ujra kwa kitendo chake alichofanya, lakini Allah atamlipa kwa yule aliyemfanyia pindi alipofurahika akainusha mikono kumwombea Mungu. Ile dua aliyomuombea Mungu hatasema naikataa kwa sababu alifanya kwa riaa. Mungu ni mwadilifu, atakubali dua ya yule na atakataa amali uliyofanya kwa riaa. Kwa hiyo moja kwa moja tusiwavunje wale ambao wanafanya na riaa, na tusiwaambie, na tunawaonya wasiendelee kufanya hivyo, kwa sababu mzuri wa kulipa ni Allah na binadamu hakulipi chochote.
Kabla ya kupeana mic Sheikh, swali ni njia ipi nyingine ya kusaidia watu bila kuchukua video?
Wallahi, subhana malik al-Quddus, njia nyingine pekee ya kusaidia watu bila kuchukua video ni kuwa na Baitul Mal al-Muslimin. Tukiwa na Baitul Mal tutasaidia watu bila kuchukua video. Sasa ndo sisi tufikirie ni namna gani tutapata kuwa na Baitul Mal. Hiyo ndo njia pekee. Na njia ya pili ni sisi Allah tujalie tufanye biashara, turuzukiwe mali, tuwasaidie watu kwa mali zetu binafsi. Lakini ikiwa tutaka kuwasaidia watu kwa mali za watu, basi itatulazimu tuchukue video, kwa sababu wengi wanaotusaidia si wale waliokuwa mbele ya macho yetu, bali ni wale ambao kwamba hatujawahi waona ndo wanasaidia. Na hapa nitahitimu na maneno mazuri ya hekima yanayosema, mara nyingi binadamu akiwa anakujua hataki ufanikiwe, na yule asiyemjua anataka afanikiwe, lakini akipatwa na shida hataenda kwa yule asiyemjua ambaye kwamba ametaka afanikiwe, atakuja kwa wewe anayekujua ambaye kwamba ametaka usifanikiwe, ili wewe umsaidie kwa kuwa wewe unamjua. Sijui Papichulo umeelewa hiyo? Kwa hiyo inshallah ninachokisema ni kuwa sisi maadamu utahitajia watu support, kwa hiyo hakuna njia isipokuwa lazima tuchukue video.
Shukran sana Sheikh Muhammad Bahero. Swali la pengine kumalizia kwa mgeni wetu, je, sadaka ni kweli inampa furaha mtoaji? Anayetoa, yule anayetoa ile sadaka. Leo kakangu namuona Papichulo amekula kanzu yake mzuri na kofia ya kutoka maeneo ya Lamu kule, anatoa japo kidogo chake. Je, furaha ataipata baada ya kutoa?
Naam, hilo halina mashaka, na kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuzungumzia jambo ambalo halina faida. Mwenyezi Mungu ukiangalia katika aya nyingi amezungumzia sana suala la utoaji, lakini hata nafasi ile ya mwisho kabisa mwanadamu, nafasi ya mwisho kabisa katika mambo muhimu anayoomba, rabbi irji'uni la'alli a'mala salihan fima tarakt, au aya nyingine asema rabbi irji'uni, nipe nafasi, yaqul laula akhartani ila ajalin qarib fa aswaddaq wa kun minas salihin. Kwa hiyo mwanadamu anakumbuka mwisho kabisa neno sadaka. Kwa bila shaka ni sadaka ina nafasi kubwa na inampa furaha mtoaji, lakini hata mpokeaji. Kwa Kwa hilo liko wazi, kwa sababu limezungumzwa katika aya nyingi. Kwa hiyo ni hakika mtoaji anapata furaha na vile vile mpokeaji anapata furaha.
Shukran sana Sheikh Suleiman. Naamini baada ya kauli hizi tutakuwa wingi wa utoaji wa sadaka, kwani daima dawamu tunasema kila mmoja wetu anaitamani kuiona furaha. Sheikh Mohamed Bahero, tumalizie, ipi hukumu ya kusaidia asiyekuwa Muislamu?
Kabla kuelezea hukumu, kitu kimoja tunataka niseme. Muuliza, je, mtoaji sadaka yopata furaha? Na mimi naulizeni nyinyi swali hili. Kati ya yule anayetoa akampatia aliyokuwa na haja na yule anayepokea kile anachopatiwa, ni nani yuko na furaha zaidi? Kwa sababu wewe watoa wampatia yule, na wewe uliotoa wapewa na Allah. Ikiwa wewe unampatia binadamu yofurahika, je, wewe utakaopewa na Allah furaha yako itakuwa sawa sawa na yule aliyopokea sadaka yako? Bimaana anayetoa anafurahika zaidi kushinda anayepokea. Na sadaka yako kabla kupokewa na maskini imepokewa na Mola wako. Kwa hiyo ni lazima ujifakhiri na ufurahike kwa hilo. Je, hukumu ya kumsaidia asiyokuwa Muislamu?
Naam.
Mimi nitasema kwamba hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwanamke kahaba mzinifu amesamehewa madhambi, akamiminiwa rehma za Allah na akaingizwa peponi kwa sababu amemnywisha umbwa maji. Je, binadamu yoyote hata awe kafiri na umbwa watakuwa sawa? Allah sema walakad karramna bani Adam. Kwa hiyo ni aula zaidi kumsaidia hata sio kuwa Muislamu. Ikiwa umbwa amempatia pepo mwanamke, waweza msaidia sio kuwa Muislamu na Allah akupa pepo. Ikiwa mwanamke aliyemfisha njaa paka ameingizwa peponi, basi yoyote atakayemfisha njaa binadamu yoyote, akamnyima maji, akamnyima umeme, akamnyima chakula na akamziwia asitoke katika nchi na anamrushia mabomu, basi huo ni wasi kushinda yule aliyemzuia paka akose kula. Ikiwa paka ataingizwa motoni, basi hawa wataingia fi darki al-asfali minan nar.
Shukran sana Sheikh Mohamed Bahero na Sheikh Suleiman Salim hapa kwa haraka haraka tu na kwa faida ya ule mtazamaji wetu pale nyumbani, tumefika tamati ya forum yetu hii. Niwape fursa mashehe wangu hawa waende wapumzike. Tunajua.